Ugomvi umepata kutokea na nadhani umeona, umeshuhudia ugomvi ambao umeweza kutokea. Ugomvi ulikuwa ni mkubwa, watu wamepigana, watu wameumizana. Sasa tumeona bora tumchukue mmoja mmoja tuweze kuzungumza naye, watuambie nini chanzo. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya kwako?
Safi.
Mbona haraka haraka hivyo leo?
We, yani mimi mama France kitendo kwanza alichokuja kunifanyia nyumbani kwangu kiukweli. Yani mwambie kabisa kitendo kile sijakipenda. Yani yeye anataka kupigana na mimi. Yaani kabisa umekuja nyumbani kwangu unataka kupigana na mimi. Hivyo mwanamke mshamba wapi wewe? Watu siku hizi wanapigania maisha, ukapigana kwa sababu ya bwana. Hujamuona mume, kwa mume gani hasa ukaja kupigana na mimi? Tena nakuomba ujipange. Hey.
Mama, unasema akaja nyumbani kwako kukupiga, kupigania mume, mume gani sasa? Kwani usimwache?
Kaja kunipiga tumepigana. Anipige mimi maiti useme nimekaa chini. Hey. Hey. Hivi ananichukulia poa poa eh? Yaani Mama France nikwambie kwa karne ya sasa hivi shoga yangu umechemka. Watu siku hizi tunatafuta pesa. Wewe unataka kupigana, kamtafute mandonga ndo saizi yako kwa taarifa yako. Wewe tunapigania pesa. Wewe unapigania mwanaume kwa mwanaume gani? Ha, shoga yangu umechunda, huna bwana mwingine.
Ila mama, kuna ile ngumi ile imekuja ile, imeingia ile.
Ha, imeingia wapi? Na doa. Ina doa kaushtua tu mwili. Yaani ili pambano ili naendelea. Yaani nakwambia kama hii hapa imetoka no county. Yaani mimi nataka tu iandae kabisa show. Sasa hapa ndo kashauvaga moto.
Nimesikia papa nikajua Mandonga kaingia humo.
Yaani kitendo alichonifanyia Mama France, yani katika nimemshusha kabisa vyeo. Yaani yule sasa hivi imeweka katika kuruti.
Sasa mama, umeruhusu vipi mtu anakukunja roba vile usiweze kujibu hata mara moja?
Kanikunja roba? Yule sikaja kunivamia nyumbani kwangu. Alafu mimi sijajiandaa. Angeniandaa afu ungeona nini kingeendelea.
Okay, mama hapo amekufuata nyumbani kwako na kakunyosha hivyo. Vipi ungemfuata nyumbani kwako ingekuwaje sasa?
Kaninyoosha wapi na wewe? Kaninyoosha wapi?
Ah, samani.
Kaninyoosha wapi? Au unataka hasira zangu nizishushe kwako?
Ah, nisamehe mama. Wanasema mbwa akiwa nyumbani kwake anakuwa mkali zaidi, lakini kuna mbwa wengine akiwa nyumbani wanakuwa ni wapole. Unaifahamu hiyo kauli?
Kwa hiyo nyinyi vibaraka wa Mama France eh? Vibaraka wa Mama France nakwambieni, hapa kwangu nitaondoka, nitakutilisheni mimawe.
Hapana mama.
Hey. Kuna mnachomtafuta.
Hebu yaishe mama. Hayo mawe usingeyatumia kwa Mama France. Samahani lakini tunapiga tu story mama. Vipi sasa Baba France mwenyewe yuko wapi?
Atajijua mwenyewe na nguruwe wake.
Amekuwa nguruwe tena leo.
Ah, kwa mwanaume, mwanaume gani? Mwanaume haeleweki. Kimekaa kaa kipipa cha chotea maji, akieleweki juu kati akieleweki. Kifupi.
Sasa mama, mimi nashindwa kuelewa. Mwingine mumeo halali ulituambia amekuwa kama container, huyu tena kama kipipa cha maji. Sasa inakuwaje kwamba kila mtu anayekusaliti kwako anatafsiwa dongo?
Ana maajabu. Yeye anamuona bwana kabisa, yani kabisa mwanaume ukaja kupigana na mwanamke mwenzako. Umetoka na wai tu kabisa huko umekuja kupigana na mwanaume mwenzako. Ukaja kupigana na mwanamke mwenzako kwa sababu ya kile kipipa Ayubu. Kijana ume akieleweki, kiuno kiko hapo hapo, mabega yako hapo hapo. Kijana ume gani kwanza?
Lakini wewe ulikipendea nini?
Yaani kilivyo kwanza kile kijana ume kaka kinyamkela. Kinyamkela unavijua vile vijini vya kina na majalala. Ndio kijana ume chake ndio kilivyo. Mama kifupi kifupi, vikono viko hapo hapo, mbili kimo si mbili kimo, yani kama kipipa. Yaani dada ana haya yule. Na sijui alimpendea nini mwanaume wake.
Hivyo vimizimu vya Wandengereko hivyo sijui vya Wazaramo ndio hivyo vinyamkera.
Vinyamkela vinakoka kwenye majalala.
Kwa hiyo yule ambaye tayari mwanzoni alikuwa mumeo sasa hivi amegeuka kuwa kinyamkera.
Mume wangu wapi mimi nitakuwa na mume kama yule? Afadhali hata baba Latifa mwenye bichwa kama container ana afadhali kidogo. So yule.
Alikuwa mchepuko
Ah, mchepuko afu mchepuko wenyewe sasa hauna maajabu.
au kidumu?
Yaani yule sio dumu, lile pipa. Ana udumu gani? Mwanaume haeleweki.
Lakini nakumbuka mwanzo ulituambia kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yalikufanya uweze kuvutiwa na yeye. Vipi, ni uimbaji tu ule ule wa kwaya au kuna kingine?
Ana maajabu yoyote. Ilikuwa nataka nimjaze huyo kichwa na ile limeumuka huko kama andazi, labda lime overtake amira hadi limejaa huko maflasi, yani lile dada.
Okay, tuachane na hayo mama, tuweze kupiga stori za kawaida bwana. Tunasema makanisani ni moja kati ya sehemu ambako tunakuheshimu sana na watu wanaogopa kuweza kufanya baadhi ya mambo kwamba kuna mambo yanaweza yakatokea. Vipi ukikutana na mtu anakwenda kanisani kwa ajili ya kutafuta wanaume, wewe kama moja uliokuwa mshiriki wa kanisa unaweza ukamshauri nini mtu kama huyo?
Nimshauri nini? Aende tu akadange. Wana kanisa si ndio wenye hela siku hizi. Siku hizi wanaume wote hawana hela, wanakwaya ndio wenye hela. Makanisani mapadri ndio hao hao. Ndio tunapoenda kuwadangia, utamdangia nani?
Mtae Mswahilini mtu anada unadanga kumbe naye anakudangia anakuvizia kisimu chako.
Na vipi sasa ukikutana labda na mwanakwaya labda mwalimu wa kwaya labda akamtaka mwanakwaya mwenzie, hao unawashauri vipi tena?
Ah, wapitiane tu. Si ndo wanaendeleza makwaya yao, wanafundishana vizuri, kuna ubaya gani? Wanakaa nyumbani wanazidi kuendelezana zile key zile zinapatikana vizuri wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo wanafundishana wakiwa faragha, wanafundishana zile key.
Key ndo zinapatikana vizuri yani.
Wewe ulikuwa unapenda key ya sauti ya ngapi?
Mi sauti yangu yapi? Sio naona sauti yani.
Kama ya kwanza ya kwanza au ya pili?
Yani mimi naona kama unanichanganya. Yani unajua mama France leo umenitia kwenye vibe moja la hatari, ila sasa nakwambiaje? Yani ile ulifanya leo ili kwangu mimi naona trailer. Sasa sikilizia picha afu nikamfuata ule chizi mwenzangu. Si unamjua mimi nina mtoto Taila wa kwako akapime. Si unajijua? Yaani mimi mtoto wangu kanusulika kutoka Mirembe. Sasa nakwambiaje ndio tutakuja kuvamia. Hey.
Ah, unasema chizi Tifa huyo chizi.
Hey.
Kwa hiyo kwamba watakisanua wakapigana wenyewe kwa wenyewe.
Tunakiamsha mimi na mwanangu. Mwanangu sasa hivi sikashauri kwangu. Anapitaje sasa? Yaani mama France na ule weupe yani nitampiga moja ile kama Ndonga alivyomwangusha ule mtu.
Angalia.
Yaani nitampiga moja hiyo, lazima kwanza aanguke.
Ah, sasa kati ya wewe na Mama France nani atakuwa Mandonga?
Mama France Mandonga kwa sababu mdomo mwingi. Alafu maajabu wana yani.
Mdomo mwingi. Ana. Angalia msije mkapigwa wote wewe na Tifa.
Nani kakwambia?
Si mimi ndo nasema?
Kwanza kwangu mwenyewe, kwanza mwanangu mwenyewe ninavyomjua akimtuliza kifuani yule. Hamna kazi.
Okay, sawa. Na kwa sasa hivi sasa najua uko katika jazba. Vipi kwa ajili ya kuweza kulisolve hili, umeweza kumwambia mtu yoyote labda kumshirikisha akaweza kujua hali yako kwa sasa?
Nimshirikishe nani? Hali yangu mimi nimeumia, tuseme labda mmenikuta hospitali. Hii mbona kawaida au mchezo tu? Yaani mimi enzi zangu nilikopo napigana, hapa leo sijapigana. Enzi zangu. Yaani sisi kwa tunafungiana ndani, yaani tukikorofishana mtaani tunaekana ndani, kila mtu na wake. Mkiumia mnatulia, mnatuliana, mnaangaliana, hapo ndo mnavimbishiana. Sasa mama France anataka kunirudisha kule nilikopita.
Anasema nini? Enzi za Mama France inawezekana alikuwa boya sana, lakini sasa hivi I say kama amegoma kuwa boya. Ndio hivyo au?
Anaona ni gani na wewe na usipende kutrendisha vitu. Alafu nyinyi ndio mnaochochea ugomvi.
Hapana.
Haki ya Mungu, yani mwisho wa siku sasa hivi yani mimi nikikutana na Mama France mwisho wa siku nakurudieni nyinyi. Yaani mwisho wa siku mtaa mtakuwa mshuki.
Kwamba unamwogopa ni unaweza ukakutana afu karudi kwetu kumalizia ugomvi. Si umalizane naye mwenyewe.
Yaani mimi mwisho wa siku mimi naanza na nyinyi kwa sababu nyinyi ndio mnaosababisha. Yaani chanzo chote ni nyinyi hapo kuleta chokochoko. Kwa sababu mkitoka kwangu mimi mmeenda kwa Mama France, mkitoka kwa Mama France mnakwenda kwangu mimi. Nyinyi ndio mnaochochea ugomvi.
Hebu kwanza, kwani Baba France ukutoka naye?
Nimetoka naye ilikuwa kwa hasira tu. Kwani alichonifanyia vizuri?
Hujafumaniwa naye?
Tumefumania naye ile fumanizi tuliliandaa, kanifumania mimi kanikuta naye. Tuliliandaa ile fumanizi tuliliandaa na hicho kipipa yake.
Hujamfungia ndani kwa muda mrefu kidogo?
Si nilitaka nimkomeshe. Hadi Jacob anasema da mwanamke jeuri muibie mume wake. Sasa mimi nimfanyeni na mimi nimemuibia mume wake. Yes, jeuri.
Ah, ndio ile dawa ya mwanamke jeuri mwibie mumeo.
Da mwanamke jeuri dawa yake muibie mume.
Ehe.
Lale lile. Sasa nashangaa mtoto kafufuka huko, yani kama lile ling'ombe lilotoka polini sasa. Unajua ni minyumbu? Hainaga akili hata kidogo. Anaona mwenzake anaenda na maji na ile linapita hapo ndo mama France. Yaani limetoka kwa baada ya kudinda mume wake anadinda mimi mwanamke mwenzie asipokuwa na haya.
Vile ngumi ya Mama Latifa, not Mama Latifa, Mama France ni ya kiume ya kike?
Mimi sijaiona hiyo ngumi.
Kama imepita hivi.
Imepita wapi? Hebu niangalie wewe kaka, mimi nina doa. Sijaumiza hivi na ngozi yangu ya losheni kweli angenikunye si ungeona alama.
Si hamna bwana, nimeona kama imeingia ile ngumi.
We subiri, we subiri. Alafu nakwambieni yani muindi, yani muandaane nyinyi waandishi wote. Alafu mnaeka ule mkeka ule, ule mkeka ndio unakuwa kama ulingo.
Sisi dawa yetu ni moja tu, kukomesha matukio kama haya yasitokee. Unajua sisi tulikuwa tunaonea sana huruma kina France na watoto wengine. Yaani ilifika kipindi mpaka kina France hawezi kwenda chuo kwa sababu ada iko na Baba France afu wewe umemfungia ndani. That's why tulikuwa tukija mara kwa mara. Yaani sio kwamba tulikuwa tukitaka kuwakomoa, hapana. Kwa hivyo ambavyo wewe unamwachia sisi tunafurahi zaidi. Japokuwa vipi haujamwomba hata hela hapana do kidogo kupunguza maumivu?
Sasa nikwambieje? Wewe unachosema eti umenisaidia mimi Baba France kurudi kwa mke wake. Huyo Baba France angekopoka arudi kwa Mama France. Mama France angepaniki vile povu lingemtoka.
Kaka kanywa dawa kutoa gesi tumboni. Povu lingemtoka namna ile. Baba France kile kijana ume kile kimbilikimo kina wanawake wengi. Ndio maana kacharuka. Mimi sina shida na mume wake. Nilishasema mwanaume wake yenyewe mwingi wa habari. Yuko wapi? Kacharuka huko. Mimi bwanake hata sina. Nishamfurusa zamani. Yeye anahangaika na tupofu linamtoka kwa sababu yangu mimi. Mimi Baba France siko naye. Labda nikwambie tu kama wewe ndio unaona unasaidia, labda unachokuja kwangu eti ndio umefurahia sijui na nini na nini, naye kumbe mwandishi wa habari naye sio, kumbe ndo wale wale. Nilikuona wa maana.
Tuachane na hiyo. Tuachane na hiyo bwana. Ulimpendea nini Baba France?
Sijampendea lolote. Nimpende kwa ule ufupi wake.
Anaweza kuwa mfupi lakini ni mrefu.
Kijitu kifupi kaa jadu, micha nini?
Kinaweza kukaa kifupi lakini kirefu.
Kwa mazingira mengine, lakini sio kwa mwili wake.
Ndio hivyo nasemea, pengine labda ulikipendea hivi.
Mwanaume gani mwili hauna hata continuity? Wa nini sasa mimi?
Mama mimi sijasoma continuity.
Wanajua wenye madirector huko. Ndo wanajua maana continuity.
Wao wenyewe wanajua bwana. I say mbea mwenzangu unayetazama hizi issue za umbea bwana, mwili hauna continuity. Kamata hiyo. Tutarudi hapo. Tunaendelea. Sasa Mama Latifa, baba yake na Latifa ambao ulisema kichwa kama container. Vipi, asharudi kule nyumbani au bado uko naye hapa mjini?
Sasa wewe unavyofikiria yule bichwa anaweza kuniacha mimi? Bichwa yule. Na sasa hivi anataka akatoe barua tena kwa mara ya pili tufunge ndoa, tuendeleze mapenzi yetu.
Aha. Kwamba nataka muweze kuendeleza tena.
Tuendeleze, tulee watoto wetu. Ataenda wapi yule? Mimi ndo kashafika hapa kwa mtoto wa Kitanga. Yaani yule ataruka ruka, atarudi hapa. Na bichwa lake lile anaenda wapi yule?
Okay, na mara baada ya kutokea hivi tukutarajia utarudi tena kanisani au kanisa ndo bye bye?
Kanisa mimi nikafanya nini? Nikafuata nini? Nikafuata nini? Yaani kwanza sasa hivi nataka nisafiri. Nikirudi tena Mama France huyo, Mama France huyo. Asubirie tu.
Kwa hiyo kumbe kanisani ulikuwa ukimfuata Baba France au tuseme Baba France bwana, tutakuwa tunaharibu. Ulikuwa ukifuata mwalimu wa kwaya?
Hayo najua wewe. Ila sasa mwambie Mama France, kama wewe timu Mama France mwambieje yule mwenzako akiondoka. Mimi si alinipa manyonyo manne. Si alinipa manyonyo manne, naye ajiandae.
Yeah, bwana, utaenda kule kwa kina Baba Latifa.
Yaani mimi sasa hivi nataka nirudi kama ule manyaunyau wa sasa hivi. Unamjua manyaunyau wa sasa hivi? Mama Salama manyaunyau mpya mtaani. Nataka niwe zaidi ya yule sasa.
Kwamba utaenda kwa Mama Salama na ushagombana naye vipi? Utakwenda kujibembeleza kule?
Siendi kwa Mama Salama, kwani Mama Salama ganga ndo anajua yeye mjiu. Waganga anajua yeye, konki anajua yeye Mama Salama. Mimi anajua nimeponea wapi?
Ndio director wa waganga yule.
Director waganga kwa hao hao mabugira mbugira wezie, so mimi. Hao hao wanaomsujudia.
Hata mwanae unayemkubali zaidi, mwanao yule unayemkubali zaidi Tifa. Yaani yule ndio director wao, unajua hilo?
Kama director hao ni kwa hao, na mimi pia na watu wangu. Mbona mimi haja director nimepona? Wao wanajua nimepona wapi? So ameniona tu Mama Latifa nimesheni. Nimeondoka zangu nimerudi mzima. Wewe mwenyewe unajua nimeponea wapi? Mimi vitu vangu sipendagi kutrendisha, ndio maana nakwambiaje. Ila safari hii sasa ndo nimerudi kazini, yani ile rasmi. Unakwambia.
Okay. Kuna baadhi ya maswali nataka kuuliza. Kwa mfano kuna kipindi ulikuwa ukimlazimisha sana Latifa aache kanisani, aache kwa waganga aje kanisani. Afu wewe saizi umetoka. Hauoni kama kile alichokuwa anakataa alikuwa anamaanisha?
Yaani sasa hivi ninachomwambia tu mwanangu, atafute tu mganga mpya, na ikibidi atafute hela mwenyewe nimpeleke sehemu nilipopona mimi.
Kwa hiyo atafute hela tu.
Atafute hela nimpeleke nilipopona mimi mama yake. Yaani sasa hivi ndundu ndundu ubabe ubabe tunaoneshana tu.
Mambo ya dua sijui nini basi.
Yaani sasa hivi, yaani wewe mambo sasa hivi ni hapa tu. Si unajua ile? Yaani hapa tu.
Kama mchezaji wetu yule.
Tunanyunyiza yani hapa tu sasa hivi. Hamna sijui Yaani sasa hivi hapa.
I say ndundu ndundu babe ubabe.
Babe.
Hebu irudie tena hiyo.
Undundu ndundu ubabe ubabe. Mama France jiandae baba.
Hebu mpe kama ngumi yani, hebu mtishe kwanza yani kama unazipiga.
Yaani kama nakutisha, sio umeziona mimi ninavyokaa. Yaani sio kama ndonga, mimi nakupiga mchomo kwani kani kwani. Kwanza si umeona alivyotoka? Mimi si nimepitia kule. Yaani na unajua Baba Juma, yaani hivi tu. Si unajua ile.
Sasa.
Kaka kama kawakula.
Sasa hebu tunavyoelekea mwishoni kuna kitu nataka kukijua. Nimeona kama una pete hapo nilivyokuambia urushe ngumi. Hiyo pete ya Baba France au ya Baba hivyo.
Hii pete sio Baba France. Unaona kitu cheusi? Nilikotoka huko. Ndio maana nikakwambia sasa hivi una nyingine nimeivua. Nimekuja kivingine. Si unajua pete nyeusi inamaanisha nini? Wale wote wataalamu wanaelewa pete nyeusi inamaanisha nini. Ndio maana Mama Latifa mimi sichujagi mjini. Wanaojua pete nyeusi wenyewe wanamaanisha, kinajua kitu hichi kinamaanisha nini wenyewe wataelewa.
Okay, sawa. Basi tunavyoelekea mwishoni naomba nikuombe umshauri Baba France arudi kanisani. Maana mshaivuruga kwaya yani kwa ajili ya mambo yenu ya ajabu haya.
Mimi Mimi ninachokuambia Kipipa Ayubu kwanza na kuomba ye bwana, mimi nilikustiri tu. Alafu sijakupenda ile sana. Nilitaka kukuona tu kwa kashepu kako. Sijui umenielewa? Yaani hapa cha msingi na cha sekondari. Na kuomba we baba, rudi katika familia yako. Usinieleleze kwa sababu sasa hivi kwangu haupo. Sijui ujeba wako umeupeleka wapi. Rudi kwa mke wako we baba wewe.
Ah, kwa hiyo kumbe ulimpenda sio kivile.
Sio kivile. Nilitaka tu kuangalia Mama France anajitrendisha mpaka akaenda kuniroga kitu gani. Kumbe mwanaume yenyewe hana mbele wala hana nyuma. Tumbo liko hapo hapo, viguu viko hapo hapo, yani kama chura, pozi hana, ajulikani kasimama, ajulikani kakaa. Mama wewe, mme wako mtafutie sehemu alipo, mimi siko naye. Tutakuja kuuana tu kwa kijana ume chenye kiruka njia kile, kibajaji kile.
Bajaji lakini ndio ulikipanda hicho.
Kibajaji, yani ule kile kibajaza. Unajua kibajaza vile vinakaa watu huku na huku mnaangaliana. Ndio Baba France.
Kwa hiyo mlikaa huku na huku, Baba France huku, Matifa huku mnaangaliana.
Angaliana. Kile kibajaza.
Sema kina hela.
Azipate wapi hizo hizo za kuungaunga babu?
Ndio hizo hizo.
Lakini ndo nimezila, si nimeshamchoka kaondoka kwa mke wake, si kaenda wapi? Akazuze na wengine huko.
Okay, sawa. Tunaelekea mwishoni, hebu mpe maneno kidogo Mama France sasa hivi.
Mimi ninachomwambia tu Mama France, shoga yangu, mwanamke mwenzangu, hizi zama siku hizi za kupigana eti kisa ugombanie mwanaume. Watoto wa watu wamejaa kina sondo wanahangaika mtaani, hawana hata wastiri. Huyo Baba France kakupa nini cha ajabu mpaka ukahangaika ukaja kupigana na mimi mwanamke mwenzangu? Tafuta pesa mama. Mimi ninachokwambia tu, ungekuwa na pesa wewe, usingekuwa na haja ya kumlilia mwanaume kama yule. Yaani ungekuwa unatafuta hela. Ai, kile kimbilikio mbona ungekutupa tu pembeni kwa sababu ungekuwa unawaza hela tu. Hayo mandazi yako tafuta ujuzi uyapigie promo. Unaweza ukafanikiwa kidogo ukatoka, sio kugombania bwana. Sasa hivi maisha kugombania wanaume hamna dada.
Okay, mwambie asante kwa kunikomesha.
Hata hajanikomesha, tumekomeshana, ila asante na kukaribisha tena kwa awamu ya pili. Yaani hiyo mimi namfuata safari hii. Na ule chizi wangu tunakufuata. Hapo ndo nitakavopapa jamaa langu.
Basi nikukumbushe uende na sanda basi kama utamfuata nyumbani.
Sanda mia nini? Yaani hapo tunagana majengo. Nikienda yani mimi tunagana majengo ya serikali. Mmoja mochwari, mmoja polisi.
Okay, tunaelekea mwishoni, mcheke kidogo.
Mama France. Kumbe inauma eh. Ila mimi nakwambiaje, shoga yangu, kaa kwa kutulia. Mwanaume apiganiwi siku hizi, watu wanapigania pesa. Mjini watu tunasaka sarari, ila na mimi sasa hivi nimejipanga shoga yako mimi za hapa tu. Kama ule ujinga wa hapa shautupa, mimi nanyunyiza.
Yes. Okay, ndivyo tunamaliza hivyo bwana, live exclusive na.